Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai, anayeletwa kwenu na Simulizi Club, ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murwa. Hapa tunakuletea simu namba 30. Na hii ni sehemu ya 5. Abyas Mzigua kaiita mtegoni. Tuendelee. Pingu ilitenganishwa na vyuma vya kitanda, lakini sio kuondolewa kwenye viganja vyake. Ilishatimu saa 7 mchana. Koplo Kaisari alichukuliwa, msafara mdogo wa polisi wenye constable kadhaa ukimsindikiza. Moja kwa moja kituoni kukafanyika mahojiano. Kabla ya kuingizwa kwenye chumba maalum, alipewa nafasi ya kusalimiana na sehemu ya familia yake iliyokwenda kumtazama. Hakuwa mwingine zaidi ya baba mdogo. Neema anajua kilichotokea? Hili ndilo lilikuwa swali la Kaisari baada ya kuelekezwa hali ya nyumbani ilikuwa vile vile alivyoiacha. Baba mdogo akajibu hakuna mwenye kulifahamu swala lile zaidi yake pekee. Japo Neema ameingia wasiwasi maradufu, kwani kila anapompigia Kaisari simu yake haipatikani. Hakikisha hakuna wa kujua hili zaidi yako, sawa? Kaisari alisisitiza asitokee mwingine wa kuelezwa jambo lile ili kuepusha wasiwasi, ama pengine hakutamani taarifa ya aibu namna ile imfikie Neema, msichana anayempenda na kutamani awe mkewe, eti kwamba alilewa kiasi cha kufikia kuua mtu. Sio aibu pekee, ni fedhea isiyo na mzani. Baada ya mazungumzo hayo mafupi, Kaisari akaingizwa ndani ya chumba cha mahojiano. Humo alivuliwa pingu na kuacha akiwa mwenyewe. Muda mfupi akaingia inspekta wake wa kituo, inspekta polisi. Akaketi mbele yake akiwa kakamata faili. Kaisari akajiweka sawa kwa ajili ya majibu, akitegemea kuingizwa kikaangoni. Jambo la ajabu, inspekta alichukua lile faili na kulisogeza kwa Kaisari. Faili na kalamu. Kaisari akalitupia jicho faili lile kwa mshangao. Halikuandikwa chochote juu zaidi ya nembo maalum ya polisi. Nini umegundua zaidi ya taarifa zilizomo humo? Mkuu akadondosha kiulizo. Kaisari alishangaa huku akimtazama inspekta na faili kwa zamu. Taarifa? Humu? Naweza kufungua? Akaomba ruhusa kulitazama lile faili. Ruhusa ya kulifunua. Bado alikuwa ndani ya bwawa la utii kama ilivyo kawaida yake. Inspekta alimruhusu. Kaisari aligeuza jalada la faili lile, akakutana na miandiko miwili tofauti. Ule wa chini kabisa ulikuwa wake. Ni faili la kesi ya Bwana Hemedi Kambi Safi ama Bwana Kambi au PDG Mukono. Lile faili la jioni ya jana yake. Kaisari alikuwa kwenye bumbuazi la sintofahamu. Aliachama mdomo wake kumshangaa inspekta kwa kutojua nini maana ya kitendo kile. Kaingizwa ndani ya chumba cha mahojiano. Bila shaka ilikuwa ni kwa kujibu tuhuma. Jambo la ajabu, anapewa faili la kesi na kuuliza ikiwa lilikuwepo la ziada la kujibu. Kaisari, mimi ni mmoja ya watu wasiosimuliwa mkasa wako wa kwenye faili la kesi ya simu namba 29. Niliona namna watu walikutega katika mkasa ule. Na hata kwenye kesi hii umetegwa Kaisari. Na huo mtego ni wetu wote. Lengo lao ni kuingiza katika hatia ili usiendelee na upelelezi wa kesi hii. Wahusika kesi hii wameshajua kuwa imebeba jina lako. Ndio maana wanataka kukutoa kwenye reli. Wanakuhofia. Siwezi kukubali kuingia katika mtego huu. Mimi sikubali. Inspekta alizungumza. Bado Kaisari hakuwa akimuelewa anachotaka kumaanisha. Inspekta akaendelea. Sikia Kaisari, nina uhakika hujahusika na hili.
Na waliokufanyia mchezo ili tuingize katika mtego wao ndio hao hao waliochukua mali za Bwana Kambi. Inspekta akasimama kidogo kuacha kauli izame kwenye ubongo wa kijana wake, kisha akaendelea. Mimi nakuamini, naamini katika uwezo wako, na sitaki hii kesi itoke kwenye mikono yako. Sikupokonyi, naomba unieleze tangu jana mpaka leo nini umegundua la ziada? Kaisari akafungua kinywa chake na kueleza yote. Alisimulia kila kitu kilichokuwa kimejiri jioni ya jana hadi kufikia kule baa ambapo alimwagiwa pombe hata fahamu zilimpotea. Baada ya simulizi kuisha, inspekta akashusha pumzi. Sijui anatumia kemikali ya aina gani. Kisha akawa kama anaiuliza ile meza iliyo mbele yao kwa namna alivyokuwa ameipa umakini wa macho yake. Sijui mkuu, kilichonikuta mimi bila shaka ndicho kilimkuta Bwana Kambi. Nadhani namna bora zaidi ni kumtafuta yeye ili tumuhoji. Kaisari akamaliza na pendekezo. Mkuu akainuka kutoka kitini. Kaisari naye kwa heshima akainuka akiwa amekakamaa. Bwana Kambi ataletwa humu. Hupaswi kutoka humu mpaka usiku. Ninachotaka kieleweke watu wengine ni kwamba umeshikiliwa kwa mahojiano. Nahitaji wajue tumezama katika mtego wao. Hii itakuwa siri baina yetu na askari wachache. Hakuna mwingine atajua. Wakati kila mmoja akielewa wewe ni mtuhumiwa, utakuwa kwenye nafasi ya kumtafuta mtuhumiwa halisi. Hali si shwari. Hatujui wa kumwamini ni nani na yupi wa kumtilia shaka. Utanieleza ukitakacho, nitakuletea ukiwa humu. Utaniambia umtakaye, nitakuletea pia. Mkuu, Inspekta alizungumza hayo huku sura yake ikiakisi udhati wanayoyanena. Kaisari akamshukuru. Hakuwa mgeni kwake mwanaume huyo. Ni mtu wa maamuzi bora sana na fikra kubwa linapokuja swala la kipelelezi. Na pengine ndio kariba iliyomfanya apatane na Koplo Kaisari. Ni ndege wafananao, si kuruka tu, huimba pamoja pia. Baada ya dakika mbili ndani ya chumba kile kukawa kumebaki Kaisari na faili lilokuwa juu ya meza likimchekea. Akaikamata kalamu na kwenda sehemu ya kuliandika jina faili hilo. Kila alivyotafakari utata wa kesi, namna mpangilio wake wa matukio ulivyokuwa ukitambaa, akili yake ikamshawishi kupachika jina la kesi hiyo tata iliyokuwa ikimetokea miezi kadhaa nyuma. Akaiandika simu namba 30. Aliandika hivyo lile faili kwa kuzingatia namba ya simu yenye kuonesha moja kwa moja ndiyo inayohusika na matokeo yale. Ndani ya dakika 5 mbele ya 30 ambazo zilimeguka, aliingizwa mzee Kambi kwenye chumba kile. Kaisari alimlaki na kusalimiana naye. Mahojiano yakaanza. Haya yalikuwa ni magumu zaidi kushinda yale yaliyofanyika jana yake, wakati ambapo Kaisari alikuwa bado hajaitilia maanani kesi hiyo. Sasa ameuelewa mdundo uliokuwa ukipigwa. Haukuwa mchiliko wa kukata mahuno wala mdumange wa kutikisa mabega. Ule ulikuwa ni mdundo wa kuupelekesha moyo. Ni wewe msikilizaji utauchagulia jina. Swali la kwanza. Jana ulifika baa muda gani? Sikumbuki, lakini nilikuta fujo, Mzee Kambi alijibu. Alijibu kawaida tu, ila akashangazwa mno na jibu hilo kuufanya mkao wa polisi aliyekuwa akimhoji ubadilike na kuwa makini zaidi. Eh? Fujo? Fujo gani? Kaisari alihoji kwa shauku. Nilikuta umeshika kisu chenye damu, mtu yupo chini anagaragara, Mzee Kambi alijibu. Halafu Kaisari alihoji akianza kuandika vitu ndani ya lile faili. Nilipouliza niliambiwa ulitukanana na mtu, mkataka mpigane, wakawazuia ukatoka. Ulivyorudi ukawa umeshika kisu na kumchoma yule ambaye mlikuwa mkigombana. Kaisari akashika kichwa chake kwa masikitiko. Hajawahi kufanya jambo la ajabu kiasi hicho maishani mwake. Unasema uliuliza? Unaweza kukumbuka uliyemuuliza akakuelekeza hayo? Sio kumkumbuka, namjua, Bwana Kambi alijibu. Ni nani? Kaisari akang'aka kwa kihoro. Ni Julius. Julius Kisheshegi, msaidizi wangu binafsi. Msaidizi wako? Kaisari alishtuka. Ndiyo, alifika kabla yangu, Bwana Kambi alijibu. Kaisari bila kuonyesha tofauti wowote wa hisia, alikamata kalamu na kuliwekea nyota jina la Julius Kisheshegi ambalo lilikuwa juu ya mstari mwekundu. Nyota ile ilibeba nukta mbili. Julius ndio mtu wa kwanza kufika kule baa baada ya tukio la Bwana Kambi kutokea. Alafu kwa maelezo ya Bwana Kambi hakumpigia simu Julius. Nukta ya pili ni Julius kufika eneo la tukio kwa kumuwahi Bwana Kambi, ili hali Bwana Kambi ndiyo wa kwanza kuelezwa suala la kukutana, na baada ya muda ndipo Kaisari akahitaji na yeye pia aje. Ni ipi sababu ya Julius kufika haraka hivyo? Julius anaishi karibu na ile baa? Kaisari ilibidi aulize. Bwana Kambi akatikisa kichwa kukataa. Makazi yake ni wapi?
Bwana Kambi akapataja, ni mbali mno na baa ilipo. Sasa kipi kilichokuwa kikimfanya awai? Kaisari kabla hajapata swali lingine la kuuliza ili kuchimba zaidi, simu ndani ya chumba kile ilianza kuita. Ilikuwa ni simu iliyokuwa kwenye mfuko wa Bwana Kambi. Alimwomba radhi askari aliyekuwa akimhoji na kutaka kuikata. Kaisari alimzuia na kumwambia aipokee, kisha aweke kipaza sauti. Bwana Kambi akataka kupinga na kudai ni simu ya kiofisi, pengine inaweza ikawa imebeba taarifa nyeti. Koplo akamzaba swali, kuna taarifa nyeti kuzidi hizi tunazozungumzia sasa hivi? Mwanaume watu akakosa jibu, na yumkini alikuwa nalo, lakini halikuwa na ujazo sahihi kulinganisha na mkunjo wa uso wa aliyekuwa amemuuliza. Akalazimika kuipokea simu. Ilikuwa ni kweli kutoka kwa mtu wa ofisi yake, akileta taarifa ambayo aliita ni ya huzuni. Taarifa gani? Bwana Kambi alihoji huku masikio yake akitamani kutosikiliza na hapo hapo yakitaka kuisikia. Julius Kisheshegi amefariki. Habari kwa ufupi ilikuja ikiwa habari kamili. Hii ni sehemu ya 5 ya simu namba 30. Sehemu ya 6, nini kitatokea? Tuungane hapa hapa Simulizi Club.